Upasuaji wa maiti zilizoopolewa kutoka mto Yala umeanza hii leo huku familia zikiitaka serikali kubaini kiini cha vifo vya wapendwa wao. Shughuli hiyo inayoendeshwa na daktari wa serikali Johanssen Oduor inatarajiwa kukamilika hapo kesho kabla ya utambuzi rasmi wa maiti kuanza.
Taswira katika makafani ya Yala, kaunti ya Siaya, Jumanne asubuhi. Familia zikikusanyika hapa ili kutoa sampuli za DNA zitakazowasaidia katika kutambua miili ya wapendwa wao iliyoopolewa kutoka mto Yala. Licha ya familia hizi kupata afueni kwa kupata miili ya jamaa zao, maswali kuhusu kifo chao bado hayajajibiwa.
Ndugu yetu alikuwa Nairobi, tunamsubiri wakati wa Christmas nyumbani, amepotea tarehe 3. Na tunashindwa all the way from Nairobi na mwili ipatikane Yala. Kutoka kwetu Kangundo kukuja hapa Yala ni around 400 kilometers. Tunashindwa ni nani ako na hiyo uwezo.
Kila station yenye tulikuwa tukienda tunajibiwa vile watu wanataka. Tunaambiwa vile alikuwa criminal, vile sijui alikuwa anafanya kazi mbaya. Tujakataa. Mwenyezi Mungu ndio huwa anahukumu mtu.
Asasi mbalimbali zimeitaka serikali kubaini iwapo watu hao waliuawa kabla ya kutupwa mtoni.
We are here collectively as human rights and justice institutions to ensure veracity in this process, but also, hopefully, to investigate who was behind these killings and subsequent dumping of the bodies in River Yala.
Shughuli ya upasuaji inatarajiwa kukamilika Alhamisi hii, huku matokeo ya DNA yakitarajiwa kukamilika baada ya wiki mbili. Miili mitatu imekaguliwa kufikia sasa.
Nakuja kumpata tena tupo kwa maji na
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
jameni.